Hello, habari. Mimi ni Malik Omar na hii ni 3MOTIPS. Kipindi ambacho utajifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali kuhusiana na afya na itawalenga zaidi wahudumu wa afya, madaktari, manesi na watumishi mbalimbali katika huduma ya afya. Na leo tutakwenda kuangalia hand washing. Hand washing. What is hand washing? Faida zake ni nini? Technique ni zipi? Nikukaribishe mpenzi, utajifunza mambo mengi kabisa. Na leo tuko na Saidi Sultan atatupa ufafanuzi zaidi, lakini pia vile vile Benjamin kwa ajili ya demonstration. Karibu sana.
I'm Sultani Said and this is 3MOTIPS. Nitakwenda kukupa ufafanuzi kidogo kuhusiana na unawaji wa mikono, hand hygiene au hand washing. Nini maana yake, aina za unawaji wa mikono, faida, na tutaangalia zile moment za ambazo zinasaidia kunawa mikono. So tukianza na maana ya hand washing. Hand washing ni kile kitendo cha kusafisha mikono yako kwa kutumia maji na sabuni au vimiminika ambavyo vimewekewa kemikali kwa lengo hasa la kuondoa vumbi, la kuondoa udongo au kuondoa mabaki au microorganism katika mikono yako, kwa malengo hasa kuweka mikono yako iwe free from microorganism. Lakini pia kuna aina za unawaji wa mikono. Tumeainisha kama aina nne hivi za unawaji wa mikono, tukianza na aina ya kwanza inaitwa ni routine hand washing au normal hand washing. Hii ni tunatumia maji yanayotiririka, maji safi na salama na sabuni. Lakini aina ya pili ni antiseptic hand washing. So antiseptic hand washing ni unawaji wa mikono ambao tunatumia maji safi na salama yanayotiririka na sabuni ambayo imewekewa kemikali au tunasema ni medicated soap. Hiyo ni aina ya pili. Lakini tukija katika aina ya tatu ni antiseptic hand scrub. So antiseptic hand scrub mara nyingi tunatumia zile hand sanitizer. Kuna aina nyingi mbalimbali za hand sanitizer, unaweza ukajifunza. Nadhani katika kipindi kijacho tunaweza tukaelekeza namna ya kutengeneza hand sanitizer ya kwako mwenyewe. Lakini kuna hand sanitizer nyingi ambazo zinauzwa madukani. Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu ya kusafisha mikono. Na aina ya mwisho ni surgical hand washing au scrubbing hand washing. Hii scrubbing hand washing mara nyingi ni unanawa mikono kuanzia from the tip of your finger mpaka kwenye elbow, na mara nyingi hii inakuwa performed theater. So labda tuangalie zile moment za hand hygiene. Kuna moment kama tano za hand hygiene. Moment ya kwanza ni before touching a patient. Kabla hujamgusa mgonjwa unatakiwa kunawa mikono yako ili iwe safi na salama. Lakini moment ya pili ni before cleaning or aseptic procedures. Kabla hujafanya procedure yoyote ile, either inaweza ikawa ni cleaning procedure au inaweza ikawa ni aseptic procedure. Kabla hujaperform hiyo procedure, basi unashauriwa uweze kunawa mikono yako. Na moment nyingine ni after the body fluid exposure risk. Unaweza ukamwagikiwa na kimiminika chochote au fluid yoyote ambayo inatoka kwa mgonjwa. Inaweza ikawa ni jasho au kitu chochote ambacho kinatoka kwa mgonjwa. Sasa kabla hujafanya kitu kingine, basi ni lazima uweze kunawa mikono yako. Lakini moment ya mwisho ni kwamba after touching the patient surrounding, baada ya kugusa mazingira ambayo yanamzunguka mgonjwa, either unaweza kuwa umegusa kitanda, unaweza kuwa umegusa drip stand au kitu chochote kile ambacho kinakuwa kimemzunguka mgonjwa wako. Hivyo unashauriwa unawe mikono yako. Lakini labda tuweze kuangalia faida za unawaji wa mikono. Tumejaribu kueleza kidogo faida mbalimbali za unawaji wa mikono. Faida ya kwanza ni kwamba tuna create a safe working environment, kutengeneza mazingira ambayo unafanyia kazi yawe safi na salama. Hayo mazingira yako utayatengenezaje? Ni kwa kunawa mikono yako. Lakini faida nyingine ya pili ni to prevent the respiratory tract infection, kuzuia magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya upumuaji. Na yako magonjwa mengi sana ambayo yanaambukizwa kwa njia ya upumuaji, hasa nitaelezea kidogo maybe kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, hasa wanapata shida ya pneumonia. Na hii ukiangalia vizuri baadhi ya article mbalimbali ni unawaji wa mikono, mtu asiponawa mikono inaongeza riski ya pasenti 20. Lakini pia labda tuangalie faida nyingine ni kwamba tuna prevent the eye infection, magonjwa ya macho, kwa mfano trachoma. Utakaponawa mikono yako vizuri, itakapokuwa iko salama, basi itakusaidia kuzuia magonjwa kama hayo.
Lakini faida nyingine ni kuprevent nosocomial infection. Kuna baadhi ya watazamaji wanaweza kuwa hawajui nini maana ya nosocomial infection. Nosocomial infection hili ni neno la kitaalamu, lakini ni yale magonjwa ambayo yanapatikana hospitalini kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na mara nyingi inatokea katika kipindi ndani ya masaa 24. Unaweza ukamshika mgonjwa mmoja, hujanawa mikono yako, ukaenda ukamshika mgonjwa wa pili, basi utawatoa wadudu kutoka kwa mgonjwa wa kwanza na kwenda kumwambukiza mgonjwa wa pili. Aidha inaweza kuwa kutoka kwa wewe staff kwenda kwa mgonjwa, au inaweza kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa mwingine. Sasa kile kitendo chote kinaitwa ni nosocomial infection. Lakini faida nyingine ni kuprevent diarrhea pamoja na intestinal disease. Ukiangalia watoto wengi sana wanapata shida ya magonjwa ya tumbo ni kwa sababu ya watu wengi kutonawa mikono yako. Mtoto anaweza kawa amejisaidia choo, umemsafisha, lakini kabla hujafanya kitu kingine unashauriwa unawe mikono yako ili iwe safi na salama. Na hivyo tu, hii ukiangalia pia baadhi ya articles inasababisha kwa pasenti ya 40%, unaweza ukaona jinsi ilivyo pasenti ni kubwa. Na faida ya mwisho ni kupunguza idadi ya bakteria katika mikono yetu. Na huo ndio ufafanuzi kuhusiana na unawaji wa mikono. Asanteni sana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vya 3MOTIPS.
Hello, karibu katika kipindi chetu cha 3MOTIPS. I'm Benjamin Emmanuel, na leo naenda kukuonyesha jinsi ya kuosha mikono kwa kufuata procedure. Procedure zenyewe sio nyingi sana, ni 12 tu. Na unapoenda kuosha mikono yako kuna vifaa vya kuandaa, na vifaa sio vingi sana, ni vichache tu. Leo nitaenda kukuonyesha vifaa hivyo ambavyo nimekuandalia. Kitu cha kwanza, lazima uwe na maji, uhakikishe sehemu iliyopo kuna maji yanayotiririka kama haya. Kitu kingine, lazima uwe na sabuni, na sabuni tunayoshauri ni sabuni ya maji. Na kitu kingine, lazima uwe na vikausha mikono kama ifuatavyo. Unaweza ukawa na tishu kama hii hapa, na unaweza ukawa na taweli yako kama hii hapa. Na kama hauna kabisa taweli, tunashauri kutumia automatic hand dry. Karibu naenda kukuonyesha hatua moja baada ya nyingine. Hatua ya kwanza, utaloanisha mikono. Hatua ya pili, utaweka sabuni. Na hatua ya tatu, utasugua viganja vyako. Ya nne, utageuza viganja. Na ya tano, utaita change. Ya sita, tip of the finger. Ya saba, kidole kimoja kimoja taratibu kila mkono. Ya nane, ya tisa na ya 10. Ya 11 utafunga bomba. Na ya 12 ni hatua ya kukausha mikono. Kwa leo nitakausha mikono kwa kutumia towel. Hapo utakuwa umemaliza kufanya practical ya hand washing. Karibu sana, endelea kufuatilia YouTube channel yetu pamoja na kutufuata katika akaunti zetu za Instagram kwa kutumia maneno machache tu, 3MOTIPS. Asante.
Ningependa kukushukuru mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha 3MOTIPS. Na imani utakuwa umejifunza wewe mwanafunzi, lakini pia vile vile utakuwa umejikumbusha wewe kama mfanyakazi au mdau wa afya. Ningependa kukualika tena na tena katika kipindi chetu uweze kutufuatilia, na imani utajifunza mengi kabisa. Na vipi unaweza ukatupata sisi? Unaweza ukatupata kwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile katika YouTube channel yetu 3MOTIPS. Kumbuka ni 3MOTIPS. Lakini pia vile vile katika Instagram 3MOTIPS, 3MOTIPS. Lakini pia vile vile katika email unaweza ukatutumia ujumbe wako kwa kupitia 3motips@gmail.com. Lakini pia vile vile unaweza ukadrop comment yako, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, utajifunza mengi sana. Karibu sana.